Hujambo, katika video hii nitakuelezea juu ya meditation. Huenda ikawa ni kitu ambacho tayari unakifahamu, lakini nitakayoelezea hapa yanaweza yakakupa mwangaza zaidi, ukaijua zaidi na zaidi. Kwanza kabisa fahamu ya kwamba meditation ni neno linalotokana na neno la Kilatini linaloitwa meditatio, ikiwa na maana ya mazoezi ya kimwili, kiakili pamoja na kiroho. Asili ya meditation ni dini za mashariki na ilianza huko Asia miaka 5000 iliyopita. Kwa sasa meditation hufanywa zaidi huko Magharibi, Ulaya na Marekani. Meditation ya miaka hii ya wakati huu inazungumzia zaidi meditation ya kiyoga ambayo asili yake ni huko India. Kwa ujumla, meditation inaelezwa kama njia ya uzingativu katika jambo ambalo mawazo yamelinuia, lakini pia unaweza kueleza kama ifuatavyo kwamba meditation ni ile hali wakati mawazo yanapokuwa yameyeyushwa na kufikia mahali ambapo hakuna fikra yenye kuingia tena. Yaani unapokuwa umetulia, huna tena wazo lingine linaloingia isipokuwa ni utulivu. Lakini pia meditation vile vile ni hali ya uzingativu na utulivu katika hali halisi ya wakati wa sasa hivi, yaani unakuwa unaangalia hali ya wakati uliopo, yaani huna wazo lililopita wala linalokuja wala unaloliona. Vile vile ni ile hali wakati mawazo yanapokuwa yameyeyusha na kufikia mahali ambapo hakuna fikra yenye kuingia tena. Lakini vile vile meditation ni ile hali ambayo uzingativu kwa makusudi kabla umeachwa kuelekea kwenye nguvu kubwa zaidi. Vile vile meditation ni ile hali ya kuweka mawazo na uzingativu katika kitu kimoja, mfano sanamu ya kidini, pumzi au neno fulani unalotamka, ambayo kwa jina lingine maarufu huitwa mantra. Sasa unapozungumzia mantra ni sauti kubwa kiasi au neno linalotamka kwa kurudia rudia, ni kufanya hali ya utulivu yenye kumfanya mtu aweze kurudia neno fulani kwa kuakisi mitetemo ambayo inapelekea kufikia kuchanganua nguvu fulani iliyopo ndani ya roho na kutoa mafanikio fulani kupitia sauti yake mwenyewe mtu anayotaka. Sasa kuna tofauti kubwa kati ya meditation na sala, kwa sababu nitakapokuambia mantra ni kana kwamba unavuta nyiradi au unahesabu jina fulani, moja kwa moja akilini inaweza ikaja umeshika tasbihi au umeshika rozari, unahesabu, unafanya sala ya hesabu. Lakini kuna tofauti kati ya meditation na sala, na tofauti yake rahisi tu ambayo naweza nikakwambia kwa saizi ukaielewa ni kwamba sala ni pale ambapo unakuwa unaongea na Mungu, lakini meditation ni pale ambapo unakuwa unamsikiliza Mungu yule yule ambaye unamwamini. Sasa tukilinganisha meditation na dini, jambo lolote la kiroho huhusishwa sana na dini na imani za kidini. Pia meditation ipo katika kila dini kama ifuatavyo. Kila dini ina aina yake ya uzingativu au meditation, ingawa ukiutazama kwa undani utagundua kwamba zote hizo ni meditation, lakini ni meditation asilia. Tukianza katika dini tatu maarufu, yani Waislamu, Wakristo pamoja na Wabudha. Waislamu hutumia tasbihi ambayo huwasaidia kujenga uzingativu na pia huendelea kuvuta nyiradi ambazo huleta utulivu wa hali ya juu sana, ambapo hupelekea roho yake yote kutakatia katika kumkubali Mwenyezi Mungu na kumtegemea yeye tu, ambapo pia humsaidia kufumbua fikra na kufumbua roho ambayo humfanya kuweza kuaccess mambo ya kiroho, ambayo hupelekea pia wakati wa kulala muda mwingine apate njozi za mwelekeo wa maisha yake na yale anayotaka kuyajua, au pale anapomtaka shauri Mwenyezi Mungu basi huwa anaweza kumuongoza kupitia huko. Lakini pia huwa tunakuwa na sala za usiku wa manane ambazo zinaitwa tahajudi. Sasa tahajudi kwa Kiswahili kingine husemwa kwamba tahajudi ni meditation, lakini meditation jina lake lingine tunaita taamuri. Ukisema kwamba meditation ni tahajudi, maana yake kwa baadhi ya Waislamu wengi unakuwa umeshawaaminisha kwamba meditation ni ibada, lakini tahajudi ni neno linalosimama badala ya sala inayosimamishwa usiku mpaka panapopambazuka asubuhi, na meditation au taamuri ni kikao cha utulivu ambacho mtu anakaa kwa muda fulani ambao amepanga yeye. Sasa tukienda katika imani ya Wakristo, Wakristo wao hutumia rozari ambayo hii huwasaidia kujenga uzingativu, utulivu na kuzidisha ukaribu na Mungu wao, lakini vile vile huwasafisha katika roho zao na mambo mengine ambayo wao hutumia katika kufanya ibada za utulivu au ibada za kusikiliza. Lakini tukienda kwa Wabudha, wao huwa wanafanya meditation kila siku Kwani ndio nguzo yao kuu. Lakini pia Wabaha'i hufanya meditation kila baada ya sala, na pia aina zingine zilizobaki nao hufanya kwa nafasi zao. Sasa kila jambo unalolifanya huwa linategemea na faida na hasara, lakini hapa nitakwambia kwanza faida za meditation. Ili uweze kutambua faida za meditation ni muhimu kuifanya kila siku, ikiwezekana asubuhi na jioni. Meditation ina faida nyingi sana. Faida hizi utaziona tu kama utafanya meditation kila siku. Hivyo meditation inahitaji nguvu kubwa sana na kujituma, yani will power. Ina faida kubwa sana, hivyo ni vizuri ukajenga mazoea ya kufanya kila siku. Nakushauri kama huwezi kufanya meditation, basi afadhali ujifunze upendo, ingawa ni rahisi mara 10 zaidi ukifanya meditation kuliko kuwa na upendo. Baadhi ya faida za meditation ni kama ifuatavyo. Hizi ninazokutajia hapa ni baadhi, lakini kuna faida nyingi sana za meditation. Faida ya kwanza ya meditation husaidia kuongeza ubora wetu kiakili, kimwili pamoja na uwezo wetu kwa ujumla, lakini husaidia pia kuburudisha mwili, pia husaidia kupumzisha akili na mwili, kwa sababu inaaminika mwanadamu kila muda akili yake inafanya kazi na inakwenda na mawazo kila dakika. Sasa unapokuwa unafanya meditation, ina maana unapunguza mawazo na unakuwa umetulia, na ambapo unakuwa unaipa nafasi akili yako ya kuweza kupata mapumziko. Faida ya pili ya meditation husaidia kujenga uzingativu na kukuwezesha kumudu kupata suluhu ya matatizo kirahisi. Yaani unapokuwa unafanya meditation, ukija kufunguka baada ya kuifanya meditation, basi utakuwa umepata kama ufunguzi mpya, yani akili yako inakuwa ni sawasawa na kuiosha, inakuwa inaanza kufanya kazi upya. Vile vile faida ya tatu ya meditation husaidia kuratibu msukumo wa damu pamoja na usafirishaji wa damu mwilini, kwa sababu unakuwa umetulia, basi kila kitu mwilini kinakuwa kinaenda kwa utulivu na kwa usahihi zaidi. Vile vile faida ya nne ya meditation husaidia pumzi pamoja na kurahisisha usagwaji wa chakula mwilini, hasa hasa kwa watu ambao pumzi zao huwa zinaingia na kukata, basi huwa ni nzuri zaidi kwao wakifanya, maana yake hufungua na kuponya mapafu ndani ya mwili. Faida ya tano ya meditation husaidia kuimarisha mfumo wa kinga ya mwili, hasa kwa watu wanaoumwa maradhi ya mlipuko na maradhi au wanakuwa wanaumwa magonjwa yasiyoeleweka, basi meditation husaidia sana katika kuweka afya katika mwili. Vile vile faida ya sita ya meditation huleta furaha ya nafsi pale unapomaliza kufanya meditation, hasa hasa unapokuwa umefikia meditative state, maana yake akili yako inakuwa imetulia na utakuwa unapata kuna kitu kinaitwa cosmic energy, unakuwa unaipata, unaipokea kupitia meditation unayoifanya. Vile vile meditation faida yake ya saba husaidia kuimarisha nguvu yako ya machale pamoja na nguvu zako za ziada, yani psychic power au nguvu za miujiza. Itakusaidia pia kufungua vipawa vyako ambavyo unavyo, kama vile kujua matatizo ya mtu au kusikiliza jumbe zinazotoka kwenye roho za upande wa pili, ikiwa ni pamoja na malaika, lakini vile vile kuona vitu vingine visivyoonekana. Lakini vile vile nguvu za miujiza ukitaka kuziona nitakuwekea link hapo kwenye description below. Sasa vile vile faida nyingine ya meditation husaidia kutibu matatizo mengi ya kisaikolojia, kwani hubadili hali ya mfumo wa fahamu na mawazo endapo itafanywa kila siku. Hata kwa watu ambao akili zao haziko sawa, basi wanapofanya meditation vizuri, basi huanza kuwa na akili nzuri zaidi. Vile vile faida ya tisa ya meditation pia inaweza kutumika kuomba kitu unachohitaji kama vile kazi au mahitaji mbalimbali, ingawa inashauriwa uwe mwangalifu. Badala ya kufanya kazi unaweza ukawa mtegemezi wa meditation, kwa sababu ukifanya meditation kila kitu unachohitaji unaweza kukipata kwa urahisi zaidi, na unaweza ukaamuru tu kwamba jambo fulani nahitaji liwe hivi na likawezekana kupitia meditation. Hizi ni highest state za meditation ambazo tutaziongelea katika video zinazokuja. Kuna swali ambalo watu wengi huwa wanauliza la haraka haraka katika kila kitu unachoelekeza. Watu wanatizama mengi wanayoyafanya, huwa wanatizama utajiri au pesa. Sasa swali la kujiuliza hapa, je, meditation huleta utajiri? Ni swali gumu kwa sababu utajiri ni dhana pana sana, inategemea tu unazungumzia utajiri upi na ni utajiri wa kitu gani unaozungumzia. Hata ule utajiri wa kimazoea Nao bado ni mgumu kuelezea. Mfano, tajiri wa kijijini akihamia mjini anaonekana ni mtu wa kawaida kabisa, kwani kuna matajiri wengi sana wanaomzidi. Lakini swali la kujiuliza ni hili: unataka utajiri ili iweje au upate nini? Kama unataka utajiri ili uwe maarufu kwa kuandika magazetini, ukweli ni kwamba kuna uwezekano mkubwa wa wewe kuandikwa magazetini, ingawa sio kwa utajiri, ila hata kwa kufanya matukio ya uhalifu. Lakini pia kama unataka utajiri ili ukupe furaha na amani, ukweli utabaki kuwa pale pale kwamba hata kama utapata utajiri huo, furaha na amani haitopatikana, kwani utakuwa umevunja kanuni ya maisha. Kwani ukuja duniani wewe kwa ajili ya kutafuta utajiri, isipokuwa ulikuja kwa ajili ya kuishi na kufanya kazi unayoipenda sana, inayokupa furaha na amani bila kujali maslahi, heshima au maarufu kutoka kwenye kazi hiyo. Kwa kuwa kazi hiyo unaipenda, utaifanya kwa ufanisi mkubwa zaidi na ndipo utajiri utakapokuja. Kanuni ya maisha kuhusu utajiri inaanza na kufanya kazi inayokupa furaha na amani, na ndio utajiri unafuata. Haianzi na utajiri na ndipo furaha na amani vipatikane. Kama huamini, wachunguze matajiri unaowafahamu ambao walipata utajiri ili uwape furaha na amani. Utagundua kwamba hawana furaha wala amani kwa upande wa pili wa shilingi. Wale matajiri ambao utajiri wao ulikuja kupitia kwa kufanya kazi inayowapa furaha na amani, utagundua kwamba wana furaha na amani kubwa sana. Swali lililoulizwa hapo juu linasema, je, meditation huleta utajiri? Kama utajiri ni kupata furaha na amani ya nafsi, jibu ni ndio. Lakini kama utajiri ni kuwa mtu fulani ama kuwa na pesa, kuna video nimeshaweka nyingi zaidi, meditation itakujibu hapana. Hii ni kwa sababu tahajudi au meditation husaidia au kukufundisha namna bora kabisa ya kupumzika akili na mwili, na hivyo kuwa mtu mwenye furaha na amani. Vile vile kumbuka, ukishakuwa mwenye furaha na amani, wewe tayari ni tajiri. Vile vile unaweza ukawa tajiri wa mali pia. Meditation ina madhara yoyote? Ni swali ambalo mtu anaweza kujiuliza kwa haraka zaidi. Kwa watu wenye matatizo ya kifafa, matatizo makubwa ya moyo au wenye matatizo ya akili, meditation inaweza kuwaumiza wasipokuwa waangalifu. Ingawa kwa upande mwingine meditation ni tiba au dawa kwao, hivyo wanashauriwa wachague meditation ambayo haitawaletea matatizo. Ni vizuri wakajaribu aina tofauti tofauti ya meditation, halafu wakaangalia ni ipi inayowasumbua na ipi inawapa nafuu. Wakishapata inayowapa nafuu, ni vizuri wakaendelea kuifanya mara kwa mara. Baada ya muda watagundua kwamba matatizo yao ya akili, moyo au kifafa yamepungua kwa kiwango kikubwa sana au yameisha kabisa. Pia madhara ya meditation huja pale ambapo unapoyataka wewe yaje. Maana yake ikiwa kwenye akili yako utapandikiza kitu kibovu kuhusiana na meditation, basi utaanza kujizuru akili yako mwenyewe. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare katika channel hii, na katika video zitakazofuata basi nitakuelezea mengi kuhusiana na psychic powers pamoja na meditation na mambo mengine mengi ya kiroho. Asanteni.